Statistics ya kutuambia we have 500,000 people kule Middle East, alafu pia utuambia hapa Kenya kuna agencies illegal. That hiyo haimatch. What we know, if there is illegal agencies, tuko na immigration, tuko na DCIs. Acha zile agencies zenye ziko mandated kufanya hiyo kazi ifanye hiyo kazi. Sisi tunataka Wakenya wetu wakiwa alive, and that is what we want. And that's why tunasema hivi, all the relevant agencies wenye wako involved na hii, vyenye mlifanya kazi ya kututolea Wakenya wetu hapa mkawapeleka kazi majuu, turudishia. Mlifanya kazi nzuri kwa sababu wamekuwa wakitumia wenzao pesa, lakini saa hizi juu imekataa, turudishieni Wakenya wetu Kenya wakiwa hai. Hii kalongolongo yenye mnaanza kusema kuongea mambo ya transport, we know very well wakitoka Kenya passport yao inaenda inachukuliwa. And one of the reasons why passport yao inachukuliwa ni saa zenye contract yao ikiisha, urudishiwe passport na utravel back to your country. So we know very well their ticket, return ticket is well catered for. Asanteni sana. Enda huko ng'ambo, wanaambianga wamelipua transport ya kwenda na kurudi. So transport yao ya kurudi ipo. And that's why tunaambia Alfred Mutua, Mudavadi simrecognize because hiyo kiti yenye yako sijui alihurumiwa tu akapewa. So maoni yake ni maoni ya Mkenya wa kawaida, na constitutional inatupatia freedom of expression, lakini sisi kama watetezi tunasema vyenye walipromisiwa kwenda majuu, transport yao ya kwenda na kurudi ipo. Sisi tunataka hao Wakenya hapa within 72 hours, failure to which ama watupatie mechanism ya venye watafanya. Kenya Airways mkitaka kupandisha ticket hata 10 times, it's up to you. Mkitaka venye mnataka, it's up to you. Sisi tunataka serikali iturudishie Wakenya wetu wakiwa hai. And that's why we are appealing to President William Samoei Ruto. Tumeona akizunguka nchi nzima akilaunch mambo yake ya housing. Eka aside pesa ya simiti peke yake, utuletee wananchi wetu wakiwa hai na wakiwa sawa. That is the only thing we want. Asanteni. Today is a very sad day to us, and that's why we are here, so that we can address the nation, so that we can address the government concerning the issue that is happening in the Arab countries. Tuliona jana Musalia Mudavadi akisema wale watu wenye wako ng'ambo wajilipie transport warudi Kenya. The reason why I cannot take Musalia Mudavadi serious, it is because hiyo kiti yenye anashikilia, it is unconstitutional. So nachukulia maoni yake kama ya Mkenya wa kawaida. And that's why we cannot discuss about Mudavadi. Tuende kwa Alfred Mutua. Alfred Mutua tuliona wakizurura na wakirandaranda Kenya mzima wakisema kuwa government ita protect wale watu wenye wanaenda kufanya kazi kwa hizo nchi za Kiarabuni. And we know very well hizo nchi za Kiarabu zinaletanga agents wao hapa Kenya, wanapea agents wao pesa ndio wanaweza kuchukua wasichana wanaenda kufanya kazi huko ng'ambo. Tumeona watu wakisema ati saa hizi wao wasichana wenye wako ng'ambo wanafaa kujilipia transport, ili hali saa zenye walikuwa hapa Kenya waliambiwa wamelipiwa transport ya kwenda ng'ambo na transport ya kurudi Kenya. And that's why wakienda kwa hizo nchi za Uarabu wananyang'anyangwa passport so that hiyo contract yao ya 2 years ama 3 years ikiisha unarudishiwa passport yako. Nimeongea na wasichana kadhaa wakaniambia hadi saa hizi vyenye tu hii vita inaendelea bado passport zao zimeholdiwa na hawajaweza kurudishiwa. Nikiendelea, tumeona Kenya Airways rather than kupunguza bei ya transport ama flight ya kutoka hizo nchi za Kiarabu wame double prices. Zile nchi zingine zenye ziko na citizens wao nchi za Kiarabu wamepunguza flight na wame make mechanism za ku make sure citizens wao wako kwa countries zao. Ile kitu yenye inanishangaza saa hizi, rather than Kenya ijaribu venye itaweza kurudisha citizens wao Kenya, wao wana organize na watu wa Kenya Airways wanapandisha bei. Nyinyi mnataka Wakenya wetu 500,000 wakufia huko juu ama mnataka tukuwe na wao? Mimi naomba President William Samoei Ruto, tumeona ukizunguka ukilaunch hizo project zako za housing, Tunakuomba chukua simiti peke yake, usinunue simiti for the next like one week. Hiyo pesa yenye unategemea kununua simiti, tuma ndege huko hizo nchi za Kiarabu zituletee Wakenya wetu wakiwa hai. Tumekuwa na relatives wetu, vijana wenzetu na wamama wanalia. And that's why hatuko nao kwa hii press, kwa sababu tumeacha pale chini wakilia, tukaona hakuna haja wa address the nation na machozi. Lakini tunataka kusema hivi, tumepatia Mutua 72 hours. Kama hautatuambia venye Wakenya wetu tutawapata hapa, venye mliwatoa Kenya ndivyo tunawataka. Na saa hizi hakuna Mkenya hata mmoja mwenye amekufa, wote wako hai, tunawaongelesha na tunajua mahali wapo, wote wako hai. Tunawapea 72 hours. Kama hamtatupatia Wakenya wetu vyenye wako wakiwa hai, kama hamtatuambia zile mechanism zenye mnataka kutumia kuturudishia Wakenya wetu hapa Kenya, itabidi after that 72 hours tuende kwa ofisi ya Mutua tuulizane maswali tukionana unyo kwa unyo. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki wote. Kuna swali?
Yes.